Ni ligi kuu nchini Kenya mubashara kutoka uga wa kitaifa wa Nyayo. Wapo nyumbani hii leo the Slum Boys Mathare United kuweza kugaragazana na the Glamour Boys ni Shabana Football Club. Mechi United hao wakiwa tayari kwa mgaragazano huu wa leo kabisa, moja baada ya mwingine, lakini Stephen Ochieng Otieno TJM mpaka sasa clean sheets 10, lakini atakuwa anacheza dhidi ya waajiri wake wa zamani Mathare United. Upande wa pili wapo matawi mbalimbali, matawi ya nje, kama ni Singapore wamefika, kama ni maeneo ya Russia dhidi ya vijana wa Tusker leo tunatarajiwa kuweza kunogesha eneo la kati leo hii mbele ya Mathare United. Itifaki zote za kabla ya mchezo zinazingatiwa. Francis Kayugi Ali mlinzi wa kati kweli, Musa Masika Wanyama akiwa na tabasamu kubwa kabla ya mtanange huu kuweza kuanza rasmi. Kikosi cha John Rungu Kamau, mfumo wa 4-3-3, amefanya mageuzi matatu, lakini Kevin Ouru atakuwa anaanza langoni akilindwa na Ian Omondi na Francis kwa faida ya Mathare United. Aliyekuwa mlinda lango John Rungu Kamau ndiye kocha mkuu kuweza kuwapa tu na kuwarekebisha waamuzi wa leo. Kikosi cha mkufunzi Peter Okidi, mfumo wa 4 ya walinda lango hii leo, siku yao ya zamani, kipa wa zamani wa Transcom Big Boss Okidi Giro ameinasa Keith Mbali, anakataa tena. Kevin Ouru alitaka kumwadhibu kutokana na kosa lake mwenyewe. Kevin Ouru yupo makini, alianza ya chini kwa chini akainasa Keith Mbali, mkwaju wake ukaishia kunaswa tena naye Kevin Ouru. Hero ameituliza kwa Jojo Nyango Rako Dizo Byron Otieno. Ona presha kabisa wanapoanza shambulizi lao Shabana. Keith Mbali the Magician amepenyeza pass kwake Brian Bet, inaletwa ya chini kwa chini ndani huko ameikosa. Bado anaikimbilia Brian Michira Migiro. Michi idadi na kumimina cross, lakini hii hapa move nzuri, cross tamu yake Brian Bet ambaye alipiga chini kwa chini akaikosa Brian Olega Junior, kwa amewekewa shinikizo kabisa naye beki wakati ya Omondi Onyango. Michira Migiro kisigino kwake Brian Bet. Keith Mbali anatema bado nafasi, Michira anakataa Ouru. Kazi kubwa ameifanya Kevin Ouru, lakini tayari walikuwa wameota rebound ile kabla kutoka, alikuwa onside position kwa mujibu ya picha ya marudio yake super slow ya kishua. Kazi kwa nyima nafasi na goli wana Shabana. Brian Olega Junior mali ni yake Kevin Omondi Nyabuto, piga no look pass. Brian Michira Migiro anaijaza ndefu, nafasi bado Brian Olega Junior ameipaisha. Brian Olega Junior na krosi tamu yake Brian Michira Migiro alitaka kuondosha Ian Omondi Onyango akashindwa, ikamwangukia Brian Olega Junior, liliishia kuwa off target. Brian Olega Junior Kevin Omondi na Byron Otieno. Kipindi cha pili unaona Keith Mbali yupo juu na kupunguza idadi na kuongeza idadi katika final third yao vijana wa Shabana. Keith Mbali the Magician amepenyeza kwake Brian Michira wa Migiro. Michira bado Brian Michira Migiro. Betts analeta chini kwa chini, kataa Benson Shikutwa. Ilikuwa nafasi nzuri Brian Michira Migiro alikontrol ya kwanza, alitaka kumaliza ikakataa. Naye Kevin Ouru, pasi lovely tena kutoka kwake Keith Mbali the Magician, anamtafuta na kuwatafuta washambuliaji na mipira hiyo nyuma ya walinzi, lakini Brian Michira Migiro ilishindikana mbele yake Kevin Ouru na nafasi ya Michira Migiro amehusika.
Ian Omondi Onyango wameipata Isaac Omweri sasa. Dennis Okoth amepenyezewa Isaac Omweri anakataa Stephen Ochieng. Kazi kubwa ameifanya Stephen Ochieng, wakati inaonekana msuli wake umetuna. Aliipata wa kwanza Isaac Omweri, akapenyezewa pasi na Dennis Okoth, akaachia fataki na kushoto. Isaac Omweri Omoke alijinyoosha tibu tu Stephen Ochieng. Omondi Bronson amepenyeza pasi kwake Mambote Bachiasis, anaenda chini. Mwamuzi wa kati anasema nini? Nasema hamna kitu. Ganga Bala Mambote Bachi, Mambote Bachiasis alimtoka. Je, contact ilikuwepo? Nasema sikumgusa Kevin Ouru. Lakini Silas Moti naye pia anasema hakukuwepo na contact, akitabasamu. Ni mbali. Michira cheza na James Ogachi Mazembe. Ogachi Maze anaijaza ndani, Mambote ameikanyaga kwake Michira, ameikosa Michira. Nafasi tukizi baada ya pasi tamu na kazi kubwa yake Ogachi Mazembe. Aliandaliwa Brian Michira Migiro, akaishia kuipoteza nafasi ile, naye mwenyewe alijua ilikuwa nafasi kabisa. Kwenda kujibu sasa Brian Michira Migiro. Michira imefika kwa Derrick Otieno, tena kwa Michira. Omondi amepenyeza kwa Mambote, anakamata mlinda lango Kevin Ouru. Kwa ni pasi tamu Mambote Batsi Shabana kupata alama zote tatu. Bronson Nsubuga Serumira imefika pembeni kwake Brian Bet mashinani. Bet kwake Bronson, Derrick kwa Bronson, Bronson, Bronson unatoka, ulibabatiza, itakuwa ni kona, huenda ikawa ni kona ya mwisho ya mchezo. Jitihada zake Bronson Nsubuga Serumira, Bronson Nsubuga Serumira inajazwa ndani huku, nafasi fagio la chuma, Le Capitan Jojo Nyango Rakodizo, sekunde ya mwisho kabisa, Le Capitan amekufa moyo Brian Ochieng Ndenge Supario, lakini anashangiliwa Jojo Nyango Rakodizo, dakika ya jioni kabisa. Jojo Nyango Rakodizo, Jojo Nyango Rakodizo ndiye shujaa, dakika ya mwisho kabisa. Mathare United wanalala nyumbani. Shabana kwa mara ya kwanza kabisa wanapata goli na ushindi mbele ya Mathare United. Imemalizika kutoka Nyayo, wanaondoka na zote tatu Shabana. Dakika zote 90 imekuwa nami Charles Onyango Mabululu. Hadi wakati mwingine tena, wacha dimba itambe.